Ni nukta muhimu sana ambayo itakiwa pia mwanamke wa leo Islam ambaye anaishika manhaj salafi, manhaji ya ahli sunnati wal jamaati, awe ni mwenye kushikamana na hii sifa. Anasema almar'atu salafiyatu, mwanamke wa kisalafi. Tunamzungumzia huyo mwanamke wa ahli sunnati wal jamaa, ndio huyo mwanamke wa nini? Wa kisalafi. Anasema almar'atu salafiyatu hiya allati, ni yule mwanamke ambaye tahuthu zawjaha, anamhimiza mumewe. Tahuthu zawjaha, anamhimiza mumewe ala kasbil halali, juu ya kuchuma chumo la nini? La halali. Sawa? Hii ni katika sifa za wanawake waliokuwa nini? Wema. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye au mwanamke ambaye umeshika manhaji ya salaf wa manhaji ya ahli sunnati wal jamaati salafiyun, basi na wewe pia unatakiwa upambike na sifa hiyo ambayo walikuwa nayo pia wanawake waliokuwa nini? Waliokuwa wema. Wa rahimallahu nisaa as-salafi as-salihi, na Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu awahurumie wanawake wa kisalafi au wanawake wa salafi salih, wema wale waliofanyeje, waliotangulia. Allati, wanawake ambao taqulna, wanasema liazwajihinna, wanasema kuambia waume zao, inda khurujihim, wakati wale wanaume wanapofanyeje, wanapotoka katika majumba yao, litalabil madha arrizq, kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Riziki. Wanawaambiaje? Iyaka wa kasbil harami, tahadhari, chukua tahadhari kunako chumo la nini? La haram. Huko uendako unaenda kazini, sawa? Jiweke mbali na chumo la nini? La haram. Kisha akasema fa inna, hakika yetu sisi, nasbiru ala aljui, tunasubiri kunako nini? Njaa. Yani tunaweza kuhimili na kusubiri kunako nini? Kunako njaa. Wala nasbiru ala an-nar, na sisi hatuwezi kusubiri kunako nini? Kunako moto. Mmeelewa hii nukta? Mmeelewa? Kwa hiyo sifa ya wanawake waliokuwa wema wana tabia ya kuwahamasisha waume zao na kuwahimiza nani? Waume zao pale wanapotoka majumbani kwao, kuwahimiza kwamba mkachume machumo ya nini? Ya halali, msichume machumo ya nini? Ya haram. Na katika nukta hii kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, machumo ya haramu na kula vyakula vya haramu ni sababu ya kuzuiliwa maombi yasiende kwa nani? Kwa Allah subhanahu.